Simu si mtu. Anaitwa?
Naitwa Jennifer.
Jennifer.
Yeah.
Hello. Alafu weke loud. Cha tusikie tuone kama atakaa. Tuko sure atakaa, no?
Yeah.
Yeah. Just talk to her. Oh, pigia kweli.
Mbona ingie?
Eh, guys, acha tusonge mahali kuna net. I think.
Hello.
Hello babe, mambo?
Poa, mambo.
Eh, uko aje lakini?
Uko poa za kushinda.
Ah, sio mbaya babe.
Niambie.
Okay, si nilikuwa nataka unifanyie favor fulani saizi.
Favor gani hiyo?
Eh, unaweza come kwa nyumba?
Babe, na sasa niko busy, nimeshikana kiasi na macustomer hapa.
It's okay, haina shida kiasi tu, haita take long. Just come to and then after 10 to 20 minutes utakuwa usharudi job. Please.
Sawa basi, wacha nimalizie huyu customer mmoja alafu nimwachie hapa mtu nakuja saa hii.
Kwa Oh, oh, ngoja.
Okay, thank you.
Jennifer,
Naam.
aki tafadhali kitambo uchukue umalizane hiyo client itakuwa. Can you just aka, kama uko na nini mwambie tu dakika 5 tu, dakika 5 tu.
Sawa.
Ya dakika 5 tu, kama kuna mtu anaweza kushikilia hadi mpatie tu akushikilia alafu kama. Please.
Sawa. Haya.
Poa, poa.
Okay.
So bro, okay. Wewe unaona kunaweza kuwa na siri? Are you sure kuna siri?
Kuna siri my friend. Kuna siri. Unaona kitambo imefikia mimi nimekuita, umepata?
Mm.
Ni kitu yenye hii kitu inazidi na the more siku zinazidi kusonga inazidi kuwa worse.
Inazidi kwenda.
Umepata?
Yeah.
Sababu mimi nimerudi kaa na mtoi wangu na mtoi wangu anakaa kwingine aje sasa? Eh?
Wadau wahenga walisema lisemalo lipo.
Hai.
So she's here.
Nani kina nani babe?
Ah, acha tutajua tu ni tumefika.
Hii, sasa popo, mbona unashtuka?
Oh, mambo. Nimeshtuka kuwaona juu siwajui.
Utujui?
Mm.
Okay, haina shida, hakuna noma, ni ndio maana tumepita tu kidogo tu ile and then we release you urudi kwa job.
Okay.
So uko aje?
Niko poa nashukuru.
Nashukuru.
Mm.
Pia tunashukuru. By the way, unapendeza.
Asante.
Yeah. So okay, kwa ufupi tu like tusikuwaste time juu nimesikia ukisema uko na client.
Yeah.
Okay, naitwa Mama's Boy. So Yasin hapa ni rafiki yangu. Sijui ni nani kwako?
Ni mzee wangu.
Mzee wako.
Mm.
Oh, so oh, Yasin uko na wife. So ni mzee wako.
Yeah. Ah.
Yeah.
Mko na mtoi?
Mmoja.
Mmoja.
Mm.
Boy, baby girl ama baby boy?
Ni baby boy.
Baby boy. Na ako wapi sasa?
Ako kwa madhe.
Uko madhe?
Mm.
Ha? Mbona ako kwa madhe na anafaa kuwa na nyinyi?
Ah, juu hapa tunaishi tu si wawili na kila mtu anaenda kazi.
Eh. Mm.
So niliona huko kwa madhe juu kuna watoto wengine huwa anakaa huko na madhe.
Mm. Oh, so the reason ya mtoi kuko kwa madhe ni juu nyinyi mko busy.
Yeah.
But I see Yasin, I think you say umetoka nini, so sasa uko free, you can unaweza kaa na mtu hii.
Yeah, saizi mimi niko free na hata apart from kusema hapa hivi sisi sote tunaenda job, umepata?
Mm.
Mimi tangu nikuje labda zile shughuli zenye nafanya saizi ni unajua kuna project niko na try vile nitaanzisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini saa hiyo sio issue. Issue ni hii.
Mm.
Hata kama ndio kwa hapa hivi waga mimi nenda shughuli zangu, enda shughuli zangu.
Mm.
Lakini anytime yenye mimi nataka kuona huyo mtoi, hiyo ni kitu yenye sipewi that chance.
Mm. Mm.
Lazima ni force. Unaona? So hiyo ndio kitu yenye inanisumbua juu mimi niende job, baba nisiende job, yeye aende job ama asiende job, mtoi lazima tukae naye.
Mm. Tuweze kaa.
Yeah.
So una like sijui kama una try ku understand kitu Yasin ana explain.
Yeah, nimeunderstand na mbona mnaniuliza hizo maswali?
Mm, okay. Sijui aki sijui watu sijui utaelewaje, but you have just to answer cause Yasin anataka kujua, like ana feel like there's a something that he understand.
Yeah.
Kama nini?
Like okay, story nao mtoi. Yeah.
Si mtu anajua ni wake.
Okay, sa
But okay, mbona unakuwa like watenzi unaza okay, si kuna kitu na maybe kuna kitu mbaya maybe unaficha maybe yenye itaficha yenye haifai kujulikana.
Hapana.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Unaona umepata eh? Hapa babe, tuambiane ukweli, umepata? Kuna kitu yenye mimi endi kwa hii nyumba na mimi hainifurahishi, umepata? First of all, wewe unakumbuka hata mimi nikiwa bado niko shughuli za job. Na hii kitu ilianza hata before mimi nirudi. Na nikwambia vizuri, ndio ulinipatia good news eh, babe, at least na I thank God tumefanikiwa kupata mtoi, umepata?
Mtoi.
Lakini after that nikwambia si tuko na sheria zetu kama Waluhya, lazima upeleke mtoi home afanye nini? Anyolewe. Ulinipeleka hivyo, story kaenda mpaka ndio story imeisha. Ndio saizi mimi nimerudi. Hata kumeet na mtoi wangu inakuwa shida. Umepata?
Babe, si kwa shida, wao hukuwa karibu. Sasa ningempelekea nani mtu nyumbani anyolewe?
Nilikutumia do kama ni transport nilituma. Home unajulikana.
Ulikuwa unafaa nikuwe hapo babe.
Ni sawa, lakini kwetu unajulikana. Mimi nisha kuintroduce home.
Okay, Jennifer, like okay, Yasin hajakuwa okay, naweza agree na wewe hajakuwa wewe umekuwa ukienda job mtu yeye anaweza kwa mama, but hii period Yasin amerudi, mbona mtu yeye asikam akae na Yasin hapa at least? Juu yes, si unatoka kweli? Wewe unatoka kweli?
Sasa natoka nenda wapi? Nakwambia ni project yenye mimi si ati natoka asubuhi. Umepata? Mimi chenye nataka ni time na mtoi wangu. Nimekaa almost 2 years nje.
Okay, mbona okay, si vile amekamu hivi, umesema 3 months ikikam.
Umepata? 3 months tangu nikuje ni 3 months.
Mbona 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 Yasin asipate time ya kukaa na mtu hivi vile ako hapa?
Shida si mimi, shida ni madhe.
Madhe.
Yeah.
Azinaje, hebu tuelezee madhe.
Madhe ndo alikataa akasema yeye mjukuu wake anataka aishi naye kidogo kwanza, ndo alafu atakuja baadaye baadaye kumwona babake.
Naona sasa ni kama unaona hapa, yani it's like ni kama ule mtoto ni wa unajua, wacha nikwambie kitu,
Sa mbona madhe nini? Mbona madhe kuwe na issue na mbona madhe kuwe na issue aseme anataka kukaa na mtoi na okay amekaa na mtoi before babake akuje. Babake amekaa, mbona asi nini? Mbona asiachilie asirelease mtoi akuja akae na babake maybe for a while, akienda and then tena mtu amrudishia mtoi.
Sasa hapo sijui madhe ndo amekatalia mtoto.
But nyinyi wawili ndo wenye mtoi, madhe aje? Kwani mtoi ni wa madhe?
Ah ah.
Jennifer,
No.
are you are you serious?
achana hata na hiyo. Ona, apart from that huyo mama in-law mwenyewe mimi saizi niko na msichana wake for almost 3 years, lakini yeye mwenyewe hata mimi communicate na mother in law ni shida.
3 years.
Ile time mama yake anaweza piga kama tuko na yeye hapo, umepata, haizi shika simu, atatoka nje wa communicate mpaka naambiaga babe, hata siku moja at least nipeleka hata uniintroduce kwa mama, umepata. Lakini hiyo ni kitu yenye so unapata mpaka mimi nimeanza kukua suspicious, nashindwa kwani ni nini babe ana try kuni hide.
We Jennifer, okay,
Sasa babe, nikuulize, family issue mbona umeenda kuitana watu? Naona hapo watu wa kamera, watu wa kunihoji, mbona sa?
okay, kiasi. Hiyo isikupe wasiwasi. Okay, mbona Yasin aongei, mbona Yasin aongei na mama yako?
No, ni lazima nijue kwanza.
Mbona na okay, mbona mama akicall unatoka nje kupick call nje?